Tulia. Ehe.
Amorim.
Ehe.
Amorim alijua Arsenal is among the top contestants of EPL League. But this is not about EPL. This is about FA.
FA.
And Manchester is defending undisputed champions 2024.
Tell them. Waambie. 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 Show them.
There's nothing that can stop us from getting this 2025
Eh? We can carry. Okay. Ona. Ongea Kizungu, we can carry.
FA Cup.
Yeah, we can carry.
Oh.
Ndio.
So kitu chenye Ruben amefanya ni mentality.
Yes. Okay.
Arsenal walikuja wakijua Manchester wanakuja kuchukua points rahisi.
They win.
Yeah?
Okay, nikikuuliza tu swali rahisi.
Okay, go ahead.
Ni wapi wewe mwenyewe unahisi Amorim ama Ruben aliweza kufanya badiliko la muhimu ambalo limeweza mumeweza kwanza kupata bao la kwanza?
First thing, first thing, Maguire.
Yeah.
Maguire, stopper, Papa Harry Maguire
Papa. Papa. Lord.
ndio mwenye ametulinda pale nyuma. Eh?
Yes.
Walimchukulia mdhaifu, lakini underline the word lakini,
Lakini inauma. Waambie inauma kwanza.
walidhani Maguire ni yule mwenye wamezoea.
Waambie inauma.
Wapi?
Wamefufua.
Referee akawabeba, lakini wapi?
Yes.
Refaria amebeba. First half. Refaria amebeba no.
Okay.
Wapi?
Okay, wacha tutoke sasa kwa upande wa Manchester. Wacha sasa turudi kwa upande wa wale mlikuwa wapinzani. Unahisi vipi ama unaweza ambiaje timu ya Arsenal wamelegea wapi baada ya kuona mechi zao zenye wamekuwa wakicheza? Tulia kwanza, zenye wamekuwa wakicheza wakiwa nzuri.
Man, Arsenal
Wewe mwenyewe kama shabiki wa Manchester ama shabiki wa football, unahisi wamekosea wapi ama wamelegea wapi ndiposa nyinyi mkaweza kupata ushindi wa leo, wa siku ya leo?
Arsenal is among the best set pieces goal scorers, wakiwa wanaongoza na William Saliba. Saliba ndiye anaongoza kwa EPL kufunga vichwa kutoka kwa set pieces. So wameshindwa kutrain kwa uwanja, wameenda kwa set pieces. Na wakati opponent wako ameshagundua set pieces, you are wewe ndio unategemea set pieces kwa kona, they must something they should do kuprevent hizo set pieces. Kama huwezi cheza kwa uwanja unategemea set pieces, there's nothing you can do.
Huwezi kuwa winner.
Okay.
What if set pieces zikikataa?
Okay. Wacha pia tumsikize pia jamaa Manchester hapa ambaye amevaa jazi ya nyumbani ya Manchester. Pia tuhisi tena tusikie pia tena pande hisia zake pia atuambie pande ya nyumbani ambao mmeweza kupata ushindi kupitia njia matuta ya penalty.
Milele.
Unahisi ni nini chenye Amorim ameweza kufanya ndiposa mkaweza kuibuka na ushindi huu?
Bana kofia oh.
I think Manchester United ile kitu kocha amefanya ni kuelewa game kitu ya kwanza, na
Yes.
Nice.
akawa na squad na pia bench ikawa ni strong. Hata after kusuffer a red card in a very critical moment, wakati game ilikuwa 1-1,
Simpei yako hapa.
Yes.
aliweza kufanya mabadiliko ambayo kwa mtu hawezi elewa mpira hawezi jua hizo mabadiliko, lakini kulingana na akili ya Amorim alifanya game tusikuwe tuna defend sana, though tulikuwa na red card, ikakuwa a balanced game. Swali nyingine?
Tukirudi upande wa upinzani ambapo umeishi kuona Arsenal ona leo wameweza leo wameweza kusitasita ama kusuasua na leo mumeweza mkaibuka na ushindi.
Wakitudinya. Wakitudinya each and every time. Referee wamenunua wapi?
Unahisi wamelegea wapi ndiposa nyinyi
Walijua ni set
I think in the past few weeks tulicheza na wao EPL na ukiangalia hiyo game most strength zao ni kutoka kwa set piece ama corner sana sana, na ni wakali corner ni kweli, lakini leo tumeweza kuwadhibiti vilivyo na tukaweza
mkaweza kushinda ile game? Yes.
tukana Harry Maguire.
kukuwa na maplayers ambao ni warefu kwa box. Last time kitu ambayo tulikosa na tukafanya a good man marking. Congrats Man United. Siku zombo top shota. Top shota bana.
Manchester eh? Manchester! Manchester eh? Manchester! Ukitaka kunipata utanitafuta pale kwenye njia ya TikTok, utanipata pale katika njia ya YouTube, utanipata pale katika njia ya Facebook. Andika tu Malouda the Football Maniac, utaweza kunipata pale. Na nitakuwa nakuletea kila tokeo la mechi, kila tokeo la kandanda na kambumbu, ambapo leo Manchester wameweza kuibuka
Hala Madrid. Hala Madrid.
Barcelona bwana.
na ushindi na tutaweza kupatana hapo baadaye.
Hala.